Tuendelee na mapenzi, mtazamaji. Leo ikiwa ni siku ya Valentine, yani siku ya wapendanao, wengi watapeana maua, chokoleti na hata kupelekana viwanjani ili kujivinjari. Lakini kwa George Achoka ambaye ni mfanyikazi wa shirika la Nation Media Group kitengo dijitali, ni siku ya kuvunja rekodi ya dunia ya Guinness ya kupeana pambaja kwa watu 15,000 kwa muda wa saa 24. Unaweza? Mwanahabari wetu Lydia Mwachiru anaungana na wanaopewa pambaja na George Achoka katikati ya jiji la Nairobi ili kutupa taswira kamili. Lydia, umepata lako?
Naam, asante sana Lofty Matambo ukiwa pale studioni. Mimi niko hapa Hilton Square na siku ya leo ikiwa ni siku ya Valentine's Day, lakini kwa George Achoka ameamua kuvunja Guinness World Record ambapo anaweza kupiga pambaja watu 15,000 na pia shirika zima la Nation Media Group limekuja hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba mpango mzima ama sherehe nzima ya siku ya leo inaweza kufanikiwa, na ni masaa 4 tangia tuanze zoezi hili, na kwa sasa hivi tumeweza kupeana ama ameweza kupeana pambaja kwa watu 456 na baadhi ya mashirika tofauti tofauti yamekuja hapa ili kuweza pia kupeana sapoti yao kwa njia moja ama nyingine ili kuweza kufanikisha hafla hii ya George Achoka. Amesema kwamba hafla hii ameweka siku ya Valentine's Day ili ya kwamba wakaweze kutoa depression ama stress kwa wale watu wenye wameweza kukosa kupatiwa maua ama wengine ambao waliweza kuachwa jana ama juzi, ili wakaweze kupata amani ya moyo. Na vile vile pia tuko na baadhi ambao wameweza kutujumuika hapa wakaweze tu kutuambia siku ya leo wanatarajia nini kuhusu hii Valentine na wamemhaga Achoka kwa sababu gani, wako na madhumuni gani? Naam, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amos Nyakundi. Na mimi ni mkazi wa Nairobi kutoka eneo la Embakasi. Niliweza kuamkia hapa asubuhi sana, mida ya saa 3 nilikuwa hapa. Tuliweza kuweza kumsupport content creator mwenzetu hapa Achoka. Tunaona anafanya kazi nzuri, na kama Mkenya tungeweza kusupport Mkenya mwenzetu ili aweze kuleta hii record nyumbani, maana imekaa nje kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo Achoka akibeba leo tutashinda pamoja. Ushindi ni wetu sisi wote wa Kenya. Ndio hivyo.
Asante sana. Sherehe hii itaendelea imeanzia masaa 4 iliyopita na pia itaendelea usiku mzima, yani masaa 24, na tutakuwa tunaendelea vizuri. Na kuna mwingine tu ambaye anaweza kutuelezea vizuri, ambaye anafanya na Nation Media Group hapa, namuona akaweze kutuelezea yeye anasemaje, maoni yake ni yapi siku ya leo. Msichana huyu anafanya hapo kwa Nation Media. Unasemaje siku ya leo labda?
Nasema siku ya leo tumejawa na furaha na tuko kusupport mwenzetu. Yani akaweza ku make it kwenye Guinness World Record. Aweze kukumbatia 15,000 people na hapa tuna lobby watu. So kama uko pale nyumbani na you have some time, njoo hapa, you have a friend, let's bring the title home, manake haipo nyumbani. Yeah.
Na leo ni siku ya Valentine. Wewe unatarajia nini siku ya leo?
Mi natarajia kwanza wale ambao wako single people waje hapa tuwakumbatie, tuwaambie upendo ni all round. Alafu kisha wale wapendanao tuwaambie pia njooni hapa mtuoneshe upendo hata all round. Yeah? Hivyo sasa.
Umesema jina lako unaitwa nani?
Doreen.
Naam, asante sana Doreen. Ni baadhi ya watu tu ambao wanapita pita, na sasa tunataka kurudisha kule Lofty. Ukimaliza pia wewe tunakukaribisha hapa ili ukaweze kutupatia haki yako, itakuwa inaongeza ile namba ambayo tunatarajia kwa siku ya leo. Asante.
Naam, asante sana Lydia. Iwapo hujapeana peana, na nimemwona pia pale Wabera ambaye ni mtayarishi hapa katika shirika letu ama kituo chetu cha redio cha Nation FM anasema atapeana mara 5 ili Achoka ashinde. George Achoka, tukutakia ushindi katika kuvunja rekodi hii. Yule jamaa wa mwisho alipiga pambaja 9,000, 15,000 unaweza. Heko, endelea hivyo hivyo kuonyesha upendo.